John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa John Samuel Malecela, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, waheshimiwa mawaziri mliopo, natambua uwepo wa Mheshimiwa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Mavunde, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dr. Florence Turuka, Katibu Mkuu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Godwin Azaria, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Satano Mahenge, Mkuu wa Wilaya ya Chamwino Mheshimiwa Vumilia Nyamoga, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Yakubu Mohamed, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, majenerali, maafisa wakuu, maafisa, askari, watumishi wa umma na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana huu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma jeshini, naomba nichukue fursa hii ya kipekee kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kukubali mwaliko wetu katika tukio hili la kihistoria katika jeshi letu la uwekaji wa jiwe la msingi kwenye ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa hapa Kikombo katika wilaya ya Chamwino. Tunafahamu kuwa unayo majukumu mengi ya kitaifa na ya kimataifa, na asubuhi hii ilibidi ubadilishe ratiba yako kwa sababu ulikuwa na jukumu jingine muhimu. Lakini kwa upendo mkubwa ulionao kwetu na kwa kuona umuhimu wa tukio hili, umekubali kutenga muda huo wako ili ujumuike nasi. Mheshimiwa Rais, kwetu sisi leo ni siku ya furaha kubwa na ya kujivunia sana kwa jeshi letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania kutokana na umuhimu wa sherehe hii ya leo. Uwekaji wa jiwe la msingi kunaashiria kwa mara nyingine tena azma na hatua ya makusudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi wako madhubuti katika kuimarisha ulinzi wa nchi yetu na kuboresha mazingira ya kazi kwa wanajeshi wetu. Hatujawahi kuwa na makao makuu tuliyoiandaa sisi. Hii ni fursa ya pekee kwetu. Mradi huu ni mkubwa wa aina yake na ni matokeo ya dhamira na juhudi zako za kuliboresha na kuliimarisha jeshi letu kwa upande wa zana, vifaa, makazi, mafunzo na huduma mbalimbali. Tunazienzi sana juhudi hizo na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kufuatia juhudi hizo, uwezo wa jeshi letu kiutendaji umeendelea kuimarika siku hadi siku na hivyo kutuongezea utayari wetu wa kutekeleza majukumu yetu wakati wowote na mahali popote kadri utakavyotuagiza. Mheshimiwa Rais, kufuatia maelekezo yako uliyoyatoa mwaka 2016 Kuhusu serikali unayoiongoza kuhamia Dodoma, ulituelekeza nasi pia ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa ambao awali ulipangwa ufanyike Dar es Salaam, ukaelekeza nao ujengwe Dodoma. Baada ya maelekezo yako ya kuhamia Dodoma, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tulianza mara moja kuona eneo gani linafaa kuwa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Mheshimiwa Rais, kimkakati kiulinzi tuliona eneo hili linatufaa. Ukiangalia pande zote zimezungukwa na vilima. Kijeshi, kistratejia, nasema ni dominating ground na inatakiwa kuwa dominated na jeshi. Lakini kabla hatujaja kujenga hapa, tuliona tuwe na eneo la muda la makao makuu ya jeshi. Eneo hilo tulilijenga Msalato 2016 na 17, tukawa tumekamilisha na tukahamia rasmi mwaka jana, tulipeleka advance party ilikaa pale. Eneo hilo nalo ukilitazama ni zuri kimkakati kwa sababu lina dominate ujio wote wa kutoka kaskazini na ndiko kuliko na kambi yetu ya Makutupora vile vile ambayo inatusaidia katika uzalishaji na ulinzi vile vile. Naomba kukufahamisha kuwa kwa sasa makao makuu ya jeshi tayari sote tumehamia Dodoma kwenye makao makuu ya muda. Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kuridhia eneo hili ambalo ni zuri na lina sifa zote zinazokidhi vema mahitaji ya ulinzi wa taifa kwa sasa na miaka ijayo mingi, tunamiliki eneo nusu. Ukiangalia upande wa kusini ambako tunaelekea, eneo hili ni letu, lakini milima ile tulikuwa hatujaimiliki. Tumeomba uongozi wa mkoa milima hii tuimiliki, kwani ulinzi huu lazima uhakikishe tunaona maeneo yote kwa umbali mrefu zaidi, na zana zetu tutakazokuwa tumeziweka pale zitaonekana zina ulinzi ukamilifu. Lakini upande wetu wa kaskazini ambako ni nyuma yetu sasa, kuna vilima vingine. Kwa barabara uliokuja nayo Mheshimiwa Rais, pale ndio mpaka wetu unapoishia. Upande wa pili eneo lile hatulimiliki. Tungeomba Mheshimiwa, ili kukamilisha ulinzi wetu, turuhusiwe eneo hilo lote nalo tulimiliki, ili kuhakikisha kwa kweli ground of tactical importance iko katika domain yetu. Hivyo tunaamini Mheshimiwa Rais, hii itatusaidia kwamba hatutakuwa na mwingiliano utakao kutukwaza katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tunaelewa Mheshimiwa Rais, eneo hili pamoja na kupewa, lakini lilikuwa ni la wananchi. Wananchi wanahitaji fidia. Naomba Mheshimiwa Rais, hilo niliache kwako, la fidia ya wananchi katika eneo hili, na hasa tukiunganisha na eneo lile, basi tutakuwa tumekamilisha na ulinzi wetu. Mheshimiwa Rais, Mnamo mwezi Mei mwaka jana 2018 uliniruhusu kutembelea nchi ya China baada ya kupewa mwaliko na mkuu wa majeshi wa nchi hiyo. Katika ziara hiyo nikiondoka na dhana ya eneo hili na kwa kuzingatia Wachina ni marafiki zetu, niliwaomba kuona uwezekano wa kutusaidia eneo hili likae kijeshi kimakao makuu, kwani tumezoea kukaa kwenye majengo ya kurithi na sisi tunataka tuwe na ulinzi madhubuti. Hivyo nilikuwa na maeneo matatu ambayo nilishauriana nao. La kwanza lilikuwa ni kusaidiwa kuboresha zana zetu ambazo tumezinunua kutoka China. Ombi hili walilikubali. Ombi la pili, Mheshimiwa Rais, uliwapandisha vyeo majenerali wengi. Kwa stahili zao, kila jenerali anatakiwa kuwa na gari zuri la kiutendaji. Bahati mbaya wengine hawakuwa nayo na wengine walikuwa wanatumia yao binafsi. Hilo nikawa nimechomekea vile vile. Bahati nzuri walilikubali, na juzi Mheshimiwa Rais umeshuhudia mwenyewe, tumepokea magari 40 executive kwa ajili ya majenerali. Ombi la tatu ni la ujenzi wa eneo hili wa makao makuu yanayokidhi viwango vya kimataifa, kwa maana kwamba amiri jeshi mkuu anaweza akafanyia kazi hapa na akatekeleza majukumu ya kiulinzi akiwa katika makao makuu ya ulinzi, kwa maana unakuwa na ofisi maalum ambayo utatoa maelekezo, utatoa amri za utekelezaji. Baada ya kuwaeleza hayo, nao walionyesha kuridhia. Mheshimiwa Rais, naomba tu nikufahamishe kwamba marafiki zetu hawa walikubali na kwa sasa hivi tayari wametenga RMB milioni 300 kwa taarifa nilizopewa jana, na hizo sehemu zitatumika katika ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Mheshimiwa Rais, marafiki na ndugu zetu hawa wa karibu wa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China ambao baada ya kukubali kutujengea makao makuu ya ulinzi wa taifa katika kiwango cha kimataifa, walituma timu yao ya wataalamu iliyoongozwa na Senior Colonel Hua Yinchang, na alifika akatembelea eneo hili la Kikombo na kufanya upembuzi yakinifu katika eneo lenyewe. Kwa sasa wapo katika hatua ya usanifu wa majengo. Timu hiyo ikiwa nchini ilijulisha kuwa vifaa vitakavyotumika wakati wa ujenzi vinahitaji barabara imara, maji ya kutosha na umeme wa kutosha. Mheshimiwa Rais, tulikufahamisha kuhusu maoni ya wenzetu ya kuandaa miundombinu wezeshi katika kurahisisha ujenzi ambapo ulitupatia bilioni 5. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Baadhi ya kazi hizo zimekamilika na zingine zinaendelea kufanywa kupitia TANROADS, TANESCO na DUWASA, ambapo hadi sasa tumeshatumia kiasi cha bilioni 2.5 kati ya hizo ulizotupatia. Kazi bado inaendelea, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wazo la ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa linatokana na vitu viwili. Kwanza ni kumbukumbu za mchakato wa kurekebisha mkao wa vikundi vya kiutawala na kiuamulishaji uliokuwepo tangu miaka ya 80, ambapo upembuzi yakinifu wa awali ulifanywa na kamati mbalimbali ikiwemo ya Jenerali Kiweru. Pili ni kutokana na kupanuka kwa jeshi letu, mazingira ya sasa ya eneo la Upanga na lile tulilopo sasa hapa Dodoma kutokidhi upanuzi wa kutosheleza mahitaji ya majukumu tulionayo sasa, na iliyochagizwa zaidi na kukua kwa kasi kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani, ambapo pia uchumi wetu nao unakuwa kwa kasi, kwa hiyo unahitaji ulinzi madhubuti. Hayo yote yanasababisha kuongezeka kwa majukumu na kubadilika kwa muundo wa jeshi letu, hivyo kuhitaji eneo kubwa linalotosheleza mahitaji yetu. Ujenzi wa makao makuu mapya ya ulinzi wa taifa, Mheshimiwa, ni sehemu ya jitihada zako binafsi na serikali unayoiongoza za kuhakikisha utekelezaji wa dhana ya nchi yetu ya kuwa na jeshi dogo la kisasa linalotekeleza majukumu yake kwa ushupavu na weledi na linafanyia kazi yake kwenye mazingira yanayoendana na hali ilivyo sasa. Kwa heshima na furaha kubwa, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya jeshi letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania kukushukuru sana kwa ridhaa na maelekezo yako kuhusu utekelezaji wa mradi huu muhimu wa ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Ujenzi huu ni mwendelezo wa miradi mingine mbalimbali mikubwa iliyokamilika na inayoendelea na pia ile mingine mipya ulioridhia kwa ajili ya kuliboresha jeshi letu katika nyanja mbalimbali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ulinzi wa taifa lolote lile una gharama kubwa kwa sababu ya umuhimu wake katika uhai wa taifa. Ni dhahiri kuwa taifa linapokuwa kiuchumi linahitaji pia kujiimarisha kijeshi kwa ajili ya kulinda mipaka yake, wananchi wake na mali zao na rasilimali zote za taifa kwa ujumla wake. Tunaona mataifa makubwa yanafanya hivyo. Kwa mantiki hiyo, ni matumaini yangu kuwa ujenzi huu utakapokamilika utaongeza tija katika usimamizi na uongozi wa ulinzi na usalama wa taifa letu unaokidhi mazingira na mahitaji ya zama hizi. Mheshimiwa Rais, makao makuu ya ulinzi wa taifa yatawezesha vikundi muhimu kuwepo katika eneo hili kama ambavyo umeonyeshwa katika mabango, kwani lazima tuwe na matumizi yanayokuwa ni ya kudumu na vile vile matumizi ya dharura. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa utakapoanza na kukamilika utakuwa na changamoto kubwa ya barabara. Leo mvua ilinyesha usiku. Mheshimiwa Rais, ulikuwa umeshapewa taarifa ya kuahirisha shughuli ya leo hapa kwa sababu ya barabara kwamba imejaa maji. Tunamshukuru Mungu, jua lilipowaka maji yalipungua. Eneo hili kama ulivyoelezwa kwenye bango linafikiwa katika njia tatu tofauti. Hii ya barabara uliyotoka nayo Chamwino ndio itakayokuwa kubwa zaidi kupitisha mitambo mikubwa, hasa baada ya kukarabatiwa na TANROADS. Kwa sasa iko katika kiwango cha changarawe. Tunaomba kama itawezekana ijengwe kwa kiwango cha lami kwa siku za usoni. Kabla ya kumalizia maelezo yangu, Mheshimiwa Rais, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kwa niaba yangu binafsi kwa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wake mahiri, hasa kwa kutunga mkono Katika mchakato mzima wa mradi huu hadi leo hii tunaposubiri kwa hamu kukamilisha uzinduzi huu wa leo ambao tayari umeshaufanya. Napenda vile vile kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru ndugu zetu wa China ambao kwa kweli wametusaidia sana katika ujenzi na uimarishaji wa jeshi letu katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa makambi, vyuo, shule za kijeshi pamoja na kutupatia zana na silaha mbalimbali za kijeshi. Uhusiano wetu wa kijeshi uliopo kati ya Tanzania na China ni wa muda mrefu, tangu miaka ya 60. Tangu wakati huo ndugu zetu wa China wamekuwa wakitupatia misaada mingi ambayo imesaidia uimarishaji wa jeshi letu. Pia kupitia makampuni yao mbalimbali kama vile Polytechnologies, Norinco, CATIC na kadhalika, wametuuzia zana mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yetu. Aidha, kampuni ya Shanghai Construction Group imetujengea nyumba kwa fedha nyingi. Kupitia miradi hiyo inayotokana na makampuni hayo, madeni yamekuwa ni makubwa na ya muda mrefu. Wanatudai hizo fedha na sasa hatujaweza kuzilipa. Pengine naomba nizungumzie mradi mmoja, Mheshimiwa Rais, wa ujenzi wa nyumba zetu idadi ya 6,064 ambazo tayari zimeshakamilika za makazi ya askari wetu ambazo zilijengwa na kampuni hii ya Shanghai Construction Group ya China. Mradi huu umewezesha baadhi ya wanajeshi wetu kuishi katika nyumba hizo. Lakini nilipopitia mkataba, nimeona kwa mujibu wa mkataba huo wanajeshi wanaokaa kwenye nyumba hizo wanalazimika kulipa deni wao wenyewe kupitia Ngome Allowance. Ngome Allowance tumewapa maafisa na askari ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kupata nyumba kambini na wanakaa uraiani. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa na taadhima, kimsingi kwa mazingira ya sasa itakuwa ni vigumu sana Ngome Allowance kuwezesha wanajeshi kulipa deni hilo la nyumba. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali ilichukue deni hilo na kulilipa kulingana na hali ya fedha itakavyoruhusu. Tunayo mazingira magumu. Askari umeshamkabidhi fedha yake mfukoni, ukamwambia hela hiyo sasa lipia deni, kwake haingii akilini, na hasa ikizingatiwa kazi kubwa anayoifanya ya kulilinda taifa hili. Mheshimiwa Rais, naomba hilo litazame, deni hilo lihamie kwa serikali. Ni hazina juzi wameniambia tunatakiwa tuanze kukatwa, nikasema naomba msubiri kwanza. Mheshimiwa Rais, nalifikisha kwako. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Kwanza Ngome Allowance ni ndogo sana, haiwezi kulipa hili deni, na anapolipa deni maana yake nyumba hii anatakiwa ailimiliki yeye kama mtu binafsi. Nyumba zile zimejengwa kwenye makambi ya jeshi, ataimilikije? Akistaafu anatakiwa atoke, ampishe mwingine akae kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo haiwezekani kabisa atumie hiyo hela yake kulipia hilo deni. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa kuhitimisha maelezo yangu, naomba nitumie fursa hii tena kwa niaba ya maafisa na askari wote wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kwa niaba yangu mwenyewe kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa kutupa heshima hii kubwa. Sisi wanajeshi wote tunakushukuru sana Na tunakuunga mkono kwa juhudi zako zote unazozifanya kuliimarisha taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo machache, sasa ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili akukaribishe rasmi. Mheshimiwa Waziri, tafadhali karibu.
Ya, asante sana, tumpe makofi mengi sana sana.
Naam, mkuu wa majeshi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo akitoa maelezo mafupi kuhusiana na mradi huu na maelezo mengine ikiwemo maombi ya jeshi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Jukwaa sasa anayeliendea ni Waziri wa Ulinzi.